إنما الأعمال بالنيات.
Na sasa tunakwenda kwenye hadithi nambari 22.
Hadithi ya 22 itakuwa na maudhui
Muhimmatul Islami, umuhimu wa Uislamu.
wakafa na inatosha
Biha ni'ma, mtu kujikuta yeye ni Muislamu na kufungua macho kwake kawaona neema hii mtu asiifanzie maskhara au hangaikie au tafute, kwa sababu ni Uislamu ni dini ambayo imekosekana kufahamika vizuri katika wafuasi wake wengi.
Islamu wazee wake Waislamu, Uislamu, Atahadhari mtu
kuishi duniani akiwa mpaka anaondoka duniani hajaufahamu Uislamu vizuri, Sasa inakuja hadithi ambayo itataja neema ya Uislamu, kifayatu riziki, na yale yale tuliyotokana nayo kwenye hadithi za nyuma mpaka hiyo 20, kutoshelezeka mtu kwa riziki ambayo japo kwa kidogo lakini anayo kaipata, basi ni utoshelezaji wa riziki.
ikawa anafuata watu tu. umuhimu wake, na
Vitu viwili, Uislamu na riziki. Watu wengi duniani wanahangaika na mawili haya. Kuna watu Uislamu unawataabisha, wamekuta wazee wao na kwa hivyo hakuna tamaa katika ukafiri na kuja katika Amani manake Uislamu ni amani, ni kusalimu amri kwa Mwenyezi Mungu.
wamefungua macho yao, si Waislamu, ya kutoka amani. Asiye
Kwa Muislamu ina maana yumo kwenye shari kubwa, hayuko katika salama yani. Akiondoka duniani ameangamia, Kwa nini?
kama si Muislamu.
Kwa sababu inna dina inda Allahi alislam, kwa sababu mfumo wa maisha mbele ya Mwenyezi Mungu, dini sahihi ni Uislamu peke yake. Waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu, na yule ambaye atatafuta akafanya kuwa ndio mfumo wa maisha, basi hapatakubaliwa kwake yeye.
isiyokuwa ya Uislamu ndio dini yake,
Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, naye huko akhira atakuwa ni miongoni mwa waliokhasirika. Kafa bil islami ni'ma, inatosha kabisa Uislamu kuwa ni neema kubwa. Kwa hivyo mtu asifanyie mzaha Uislamu, hususan sisi tuliofungua macho baba na mababu na mababu Waislamu, na kwa upande wa mama na mabibi na wote Waislamu, anakwenda mtu daraja mpaka 10 amkute hata mmoja kwamba alikuwa asili ni Muislamu. Hiyo neema kubwa. Na kama pengine si mtu kuzaliwa na wazazi Waislamu wakamwedilisha Kiislamu na kumpeleka chuoni, kumsomesha Qur'ani na kumfundisha akhlaki za Kiislamu, pengine kama si wazazi wale shaka kubwa kwa mtu.
ingelikuwa
Kwani Mtume anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kikizaliwacho huzaliwa katika umbile kwamba ni Muislamu. Lakini kuna hatari moja, fa abawahu, wazazi wake wawili, imma yuhawidanihi, imma watamfanya kuwa ni Myahudi, au yunasiranihi, au watamfanya kuwa ni Mnasara, au yumajisanihi, au watamfanya kuwa ni mwenye kuabudia moto au jua. Hiyo ni hatari kubwa, ni hasara kubwa na ni hatari kubwa. Kwa hivyo mtu akifungua macho akijikuta Muislamu aishukuru neema hiyo kila siku, na atake faida ya Uislamu aijue, atake kutafuta Uislamu unasema nini, kwani amejikuta katika neema kubwa. Awe tayari kwenda kwa miguu kutafuta Uislamu, awe tayari kupoteza muda masaa mawili matatu kwa ajili ya Uislamu kufahamu. Kwa hivyo hadithi ya 22, wa an Abdullah ibn Amr, tunapokea mafunzo ya Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kutokana na sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi mtu na mwanawe, kwani wote hawa ni masahaba wa Mtume. Anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, mjumbe Mwenyezi Mungu amesema, qad aflaha man aslama, kwa yakini amefaulu yule ambaye amekuwa ni Muislamu. Kwa yakini, hakuna shaka. Neno hili aflaha kilugha bimaana faza, qad faza man aslama, amefuzu yule aliyesilimu, kwa maana alikuwa Muislamu. Wa qad harfu tahqiqin, na hii qad inaambiwa katika fani za balagha ni harfu yenye kuhakikisha jambo, na inapoingia baada yake ikaja fi'lu madhi, inaonesha kwamba karibu alwuqu, hiyo huko kufaulu kwenyewe, kufuzu kwenyewe ni karibu sana kutokea kwake, si miaka mingi ataona mtu kwamba kweli kwa hakika amefaulu. Mara tu baada ya kuondoka duniani akafumba jicho, ataona kwamba Uislamu ni mafanikio makubwa, kumbe ile kuwa Muislamu tu yeye. Qad aflaha man aslama, kwa hakika amefaulu yule ambaye amesilimu, amekuwa ni Muislamu. Wa kana rizquhu, na ikawa riziki yake kafafan, ni ile ya kiasi ya kumtosha. Mtume anasema kwa hakika shafaulu mtu. Aliposema kafafan, yani qadra alhajati, ni riziki ambayo kwa kiasi cha haja ya lazima yeye na waliomlazimu kwamba hawatakufa na njaa, hicho kitu anacho huyo amefaulu. Na jengine, waqannaahu Allahu bima atahu, na akamkinaisha Mwenyezi Mungu alichompa, ikawa riziki ile ndogo yeye ameikinai, anajiona kwamba kaneemeshwa sana. Ile kuwa yeye Muislamu tu basi anaona yeye Ni katika mtu aliye juu na anaonea huruma wasiokuwa Waislamu. Uislamu unamhangaisha sana kutaka kuujua, na anajiona yuko katika neema kubwa, na anaogopa kumponyoka neema ile, asiambiwe kwamba kadharau neema ile.
Anaogopa
Kwa hivyo anahangaika na Uislamu.
Halafu jambo la pili,
kana rizquhu kafafan, ikawa ni ya kumtosha kiasi cha haja yake.
riziki yake
Halafu la tatu, waqannaahu Allahu bima atahu, na Mwenyezi Mungu akamkinaisha mtu huyo kwa kile ambacho amempa. Maana si jambo jepesi hilo mtu kukinai hicho alichonacho. Hii dunia kila unapofungua magazeti na kusikiliza radio, television na mitandao imejaa ghasia na vurugu na zogo la watu kutoana roho kwa sababu ya kuto kukinai. Wengi wao wakiwa ni si Waislamu na hata Waislamu wenyewe vile vile wamekosa kitu kikubwa, kwa kile ambacho wamepewa na Allah.
kukinai
Hawakukinai watu, hawakutosheka. Na ndio maana uongo ukawa unatumika. Uongo ni kitu ambacho Uislamu haumkubalii mtu kuwa na imani kama anakuwa muongo. Mtume alipoulizwa ayakunu almu'minu jabana, anaweza kuwa mtu ni mu'min kwa kuwa ni moga? Mtume akasema naam, uoga si kitu kizuri, lakini anaweza mtu kuwa na imani yake bado hali ya kuwa ni moga, si kitu kizuri. Lakini alipoulizwa ayakunu almu'minu kadhaban, anaweza kuwa mu'min ni muongo? Mtume alikaa kitako sawa sawa, kwani alikuwa kaegemea, aliiweka sawa sawa. Hilo jambo hilo alilikataa, akasema la wa qawlu zur neno la uongo na ushahidi wa uongo unamtoa mtu kwenye imani, ananyang'anywa imani, inavuliwa kwenye moyo wake kama mtu anavua kanzu na ushati akalitoa paka pembeni, hamna kitu inakuwa Yote hayo yanampelekea mtu kwa sababu ya kuto kukinai, pengine yeye ni mwenye neema katika neema kubwa zaidi, hajijui mwenyewe kama ana neema.
wa shahadatu zur, uongo.
Uislamu neema kubwa zaidi, kuwa nacho mtu kumtosha kwa hali yake aliyonayo, neema kubwa zaidi, maana mpaka wajibati vile vile si nyingi kwake yeye, anaishi kimaskini, hali ya chini, lakini kama hakutosheka, hakuwa na kinaya, basi hapo kishangamia. Ndio mshair aliposema hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahatal badan wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Alqanaa, anasema hiya alqanaatu, hiyo ni kinaya, fahfadhha, ihifadhi sana mja kinaya, takun malikan, utakuwa ni mwenye kumiliki vitu vingi, mfalme hasa, utakuwa ni mfalme uliyemiliki sana. Lau lam takun laka, hata kama unajiona huna wewe, illa rahatal badani, isipokuwa ni ile raha ya kiwiliwili, uzima wa afya, basi yatosha kwamba wewe ni mfalme. Na kama ukitaka kuyakinisha hayo, wandhur liman malaka dunya, hebu muangalie aliyomiliki dunia, yeye ni mfalme, yeye ni mheshimiwa, yeye ni multi millionaire. Muangalie aliyemiliki dunia siku yake anapoitwa na Mola wake, yale makasri yake yamekuwaje, anaondoka nayo, zile gari zake vipi ataondoka nazo vile vile, na yale mashamba yake yamekuwaje, na wakeze alionao, na ongeza unachotaka vile vile. Hal raha minha, je, ameondoka nacho duniani bighairi alqutni, bila ya pamba, walkafani, na sanda, hana hata nguo yenye thamani anakwenda nayo kaburini, ni kuzongoreshwa tambara halina mshono wowote. Watu wanaweka sawa yale majamvi matatu kwa kutumia pengine mkono au hata charhani, lakini majamvi matambara tu yaliyokuwa hana staili yote ya mshono, hakuna hata mfuko kutumia wa kutilia akiba anakokwenda. Raha minha, je, ameondoka na kitu duniani bighairi alqutni walkafani? Hiyo ni kinaya, hifadhi basi. Na hapa Mtume anasema qad aflaha, kwa hakika amefaulu, man aslama, yule ambaye amenyenyekea kwa Mola wake kwa kuwa Muislamu, wa kana rizquhu kafafan, na ikawa riziki yake ni ile ya kumtosha kiasi cha haja yake hapa duniani, wa qanna'ahu Allah, na akamkinaisha yeye Mwenyezi Mungu bima atahu, kwa kile ambacho amempa.
Afada alhadith.
Na hii vile vile imetupatia faida mbili hadithi hii. Kwanza, ra'sul khairi alislamu, kichwa cha kheri zote ni Uislamu. Ndio Mtume anakusudia kumfahamisha mtu hapa, kama unajiona huna kitu basi unao Uislamu, na huo Uislamu ndio rasul khairi, kwa maana ukifanya mambo mema unapata thawabu ya kukusaidia katika maisha baadaye. Uislamu ndio msingi madhubuti likabuli kwa ajili ya kukubalia vitendo vya kiwema. Aliyekuwa si ajitaabisha bure wala hailipiki ile kujikuta mtu Muislamu. Hiyo ni faida ya mwanzo ya hadithi. Faida ya pili, arrizqu idha kana ala qadri alhaja, riziki pale inapokuwa ni kiasi cha haja yake mtu ya lazima, kwa hakika riziki kama hiyo yasunul insana, humhifadhi mwanadamu mina almudhillati, kutokana na mambo ya idhlali, ya unyonge. Halafu jambo la pili, wayahmihi Mina tughyani, na inamguide, inamlinda, kutokana na jeuri.
inamhami
Maana hana kitu kingi, jeuri ya nini? Anacho kitu kidogo tu cha kiasi ya maisha lazima.
Kwanza kwa kule kupata kitu hicho,
yeye inamzuilia, inamhifadhi kutokana na kudhalilika. Maana kama huna kitu kabisa kabisa, unadhalilika, inabidi uombe pahala, inabidi maisha yako yawe duni. Kuna baadhi ya mambo muhimu huwezi kuyapata, inakuwa unahangaika mpaka ibada hazikai sawa. Lakini mtu kama anapewa cha kumtosha yeye na wanawe duniani, basi kisha nusuriwa na mambo ya idhlali, unyonge.
Alafu kitu kidogo cha kiasi,
wayahamihi min at-tughyani, kinamhami kutokana na kuwa jeuri, na kwa ujeuri uko mbali na yeye, maana na kitu kiasi, na ujeuri unawaendea watu wenye vitu vingi Hivi ndio aghlabu ya wakati, lakini ghaliban hivi ndio mara nyingi.
ghaliban. Wal qanaatu, na jambo la kukinai,
hiya haqiqatul ghina, ndiyo hakika ya utajiri wote.
Kama hakuna kukinai, hata kama mtu ana kitu gani,
basi yeye ni maskini wa mwisho, madhali hakinai alichonacho.
Na yule ambaye amekinai kidogo,
atakuta Mwenyezi Mungu anambarikia na anampa kingi baadaye, kwa sababu kakinai kidogo, ana wasiwasi, ana papara, haruki roho, macho yake hayaangalii kwa husuda mbaya vile ambavyo wanavyo watu wengine, isipokuwa anawaombea tu kila wakati Mwenyezi Mungu awape zaidi, manake ile suhuba yao inakuwa kubwa mpaka zile ziki zake zinakuwa hazionekani, kwa sababu ya kwamba anawaombea dua wenye uwezo, maana wamekaa vizuri, wanasaidiana. Kwa hivyo roho mbaya haiji, jicho haliji, isipokuwa anafurahi kila mja wa Mwenyezi Mungu, hasa Muislamu anapomuona ana hali nzuri, basi anafurahi zaidi. Mwenyezi Mungu amemuondolea kwenye moyo wake jambo la husda, jambo la hasadi, jambo la kutakabari na majivuno, na hayo yanapatikana kwa kitu kingi. Lakini kama hana kitu kingi, basi inamhami.
Na kinaya ndiyo hakikatul ghina,
ndiyo hakika ya utajiri wote, mtu kukinai. Kama kakinai atajiona kwamba yeye tajiri sana.
Waqad warada fil hadithi, na kwa hakika imekuja mafunzo ya Mtume katika hadithi nyingine, wa Mtume kasema, laisa alghina, sio utajiri, an kathrati al-arad,
kutokana na wingi wa mapato, sio utajiri ule. Walakinna alghina, ghina nafsi, ni utajiri wa nafsi yake mtu,
lakini utajiri hasa kiasi ambacho anakinai Lakini wingi wa mapato
ndio amekuwa tajiri sana. huenda kumpelekea mtu mpaka kumkopa yule mfanyakazi wake, ile kumlipa ule mshahara wake pia kwa kitabu. Hivyo anaokopa mshahara wa mtu mnyonge, kamtumia mwezi mzima, anamwambia ngoja nitakupa baadaye, pili umekuja baadaye, hivyo hivyo mpaka anateseka miezi sita inafika, mtu hajalipa kitu bado. Na yule ambaye amemzuilia ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana, ni kwamba anamdhalilisha mnyonge. Sasa hii yote ni nini? Hakukinai, ila akipata na kiona kidogo akimtosha, anaogopa watu watakuwa sasa na yeye, anaogopa kitamalizika, anaogopa atakula hasara.
يا